Wa shartu sadis, na sharti ya sita katika shuruti alwudu, inqita'u mujibin, ni kukatika kwa kile kiwajibishi, kukatika kwa kile kiwajibishi kinachowajibisha mtu atawadhe kiwe kimekatika. Ai inqita'u mujibi alwudu'i, maana yake ni kukatika kile kinachowajibisha udhu. Kipi hicho? Wa huwa alhadath, nao ni uchafu. Wadhalika, na hilo, bi an yantadhira inda qada'i hajatihi, ni yeye asubiri wakati wa kukidhi haja yake, hatta inqita', mpaka kikatike kiishe, ma yakhruju min as-sabilaini, kile kinachotoka moja ya njia mbili. Kwa maana asianze kutawadha bado haja yake ndogo inaishia njiani, kwamba hana haraka, kwa hiyo pap kutoka toka na huko anaanza kutawadha. Hapana, kile kinachowajibisha tahara kikatike na kiishe. Fala yashra'u fil wudu'i qabla al-inqita', asianze kutawadha kabla ya kukatika hicho. Kwa lazima amalize haja yake ndogo na amalize haja yake kubwa na amalize upepo wake. Kwa maana anautoa upepo wake, umalize kwanza kutoa ule upepo, kwa maana asitoe upepo huku anatawadha, amalize kwanza upepo wake. Dhahiri hapo. Anasema wa shartu sabi'u, na sharti ya saba, al-istinja'u au al-istijmaru qabla al-wudu, kustanji au kustijmari. Kustijmari ni kutumia mawe au yaliyokaa nafasi yake, kama vile tishu, majani ya miti yanaingia kwenye istijmar, isipokuwa vile ambavyo tumekatazwa kisharia, mifupa, mavi ya wadudu, mavi ya wanyama yaliyokauka, kwa kuwa ni vyakula vya ndugu zetu katika majini. Al-istinja'u au al-istijmaru, kustanji au kustijmari, kabla alwudu'i, kabla ya kutawadha. Hao wanasema ahlul ilm kuna martaba tatu. Iliyo bora zaidi wanayozungumza fuqaha ni mtu avitumie vyote viwili, atumie mawe kisha atumie maji. Hivi ndivyo vilivyo bora, kwa maana atumie tishu kisha atumie maji. Hivi ndivyo vilivyokuwa bora. Kisha la pili, daraja la pili ni mtu kutumia maji peke yake. Kisha daraja la tatu mtu kutumia mawe peke yake. Anasema wa hadha idha kana al-kharij min as-sabilaini bawlan au ghaita, na hili la kustanji au kustijmar, idha kana al-kharij min as-sabilaini, ni pale kitakapokuwa kile kinachotoka moja ya njia mbili, baula ni haja ndogo, au ghaita au ni haja kubwa. Ama khuruju rih, ama kutoka kwa upepo, fa innahu lastinjaa wala istijmara fi, hili halina kustanji wala halina kustijmari, kinyume na wanavyofanya baadhi ya watu. Kuna watu wanaambia watu ukishashuta nenda kanawe. Hawa wanaifanya dini kuwa ni nzito, ambao ukitokwa na upepo bana mpaka ukanawe bana, kanawe. Hadathi hiyo halipo hilo. Hili linazungumzwa kwenye albaul au alghaid. Walistijmaru yughni an alistinja, na kustijmari yani kutumia mawe, yughni an alistinja, kunatosheleza kutokamana na kustanji. Idha lam yatajawaz alkharij mawdi' al'ada, pale kitakapokuwa kile kinachotoka hakikuzidi au kuvuka ile sehemu ya ada, hakikuzidi sehemu ya ada, kwamba ni pale pale kinapotokea ndipo pale pale, hakikutapanyika. Fa in tajawazahu, kama kitatapanyika au kikazidi, uhtija maa dhalika ila alistinjai, itahitajika sasa mbali na kutumia mawe, itahitajika alistinja, kustanji, liizalati najasa, ili kuondoa najis. Na wala hakuna ukomo, wanasema ulama, wa idadi ya kujiosha na kujisafisha, hakuna ukomo.
Iwe saba, iwe pungufu yake, iwe zaidi yake. Kwa maana ikiwa mtu ameona amesafishika kwa mara tano, mara nne, basi tosha, hakuna ukomo maalumu kwa maana lazima iwe mara ngapi, lazima iwe mara ngapi, la. Na wanatufunza ahlul ilm kwamba kustanji mtu anatumia kidole chake cha katikati cha mkono wa kushoto bidalkin, huku akiwa anajisugua sehemu zile za kutoka zile haja, alafu anaona usafi wake kwa kuangalia kidole chake. Na hili ni mtu na mtu mwingine hawezi kuangalia, ana kinyaa, basi anamwaga maji tu, hataki kumwaga maji, hataki kuona, mpaka akiwa na yakini kwamba tayari hapo huyo kavaa kaondoka zake. Anasema hafidhahullah, wa shartu thamin, na sharti ya nane katika shurutu alwudu, tuhuriyatu ma'in wa ibahatuhu, utahara wa maji na uhalali wake. Wa huma shay'ani, na haya ni mambo mawili. Wa shaykh rahimahullah, na Sheikh Allah amrehemu, jaala shuruta 10, amezijalia sharti za udhu kwamba ni 10. Wa dhakara baada hadha shartain, na akataja baada ya hizo sharti mbili. Wa ala hadha yakunu i'tabara at-tuhuriyata wal ibahata shartan wahida, na juu ya msingi huu ili ziwe ni 10, yakunu atakuwa Sheikh rahimahullah i'tabara at-tuhuriyata wal ibaha, amezingatia utahara wa maji na uhalali wake, shartan wahidan, kwamba ni sharti moja. Wayushtaratu fi ma'i alwudu'i an yakuna tahuran, na imeweka sharti katika udhu au katika maji ya udhu, an yakuna tahura, yawe ni tahara yenye kutaharisha. Fala yutataharu bima'in mutanajjis, haitofaa mtu kujitaharisha kwa maji najis. Wa an yakuna almaa mubahan, kadhalika limewekwa sharti kwamba maji yawe ni mubaha, laisa maghsuban, si maji yaliyoporwa. Wa hadha al-akhir mahallu khilafin, na hili la mwisho ni sehemu ambayo watu wamekhtalifiana, ni jambo ambalo wamekhtalifiana wanawazuoni. Wa fi ishtiratihi nadhar, na katika kuliweka hili kuwa ni sharti kuna walakin. Wal adhhar, na ambalo hudhihiri, anna man tawaddaa bima'in maghsubin, ni kwamba yoyote atakayetawadha kwa maji yaliyoporwa au yaliyonyang'anywa, falwuduu sahihun, udhu wake ni sahihi. Wa ila kuna khilaf kama alivyosema Sheikh, kuna khilaf, kuna ambao wanabatilisha udhu huo na kuna wengine wanaona udhu ni sahihi, anapata madhambi yake tu ya kumpora mtu maji yake. Wa huwa athimun ala alghasbi, na yeye apata madhambi kwa kule kupora na kunyang'anya. Wa mithluhu, na mfano wake, man salla fi ardhin maghsuba, ni yule aliyesali katika ardhi iliyoporwa, kanyang'anywa mtu fulani ardhi yake. Huwa wanauliza baadhi ya watu visiwani kule kwamba sasa ustadhi, kuna ardhi hapa tumepewa, si tumenunua au tumenini na serikali, lakini sasa ardhi hii kuna wazee wenyewe wa watu walipokonywa huko, walikimbia. Vipi? Je, msikiti huu tunaojenga hapa itafaa? Manake ardhi wamenyang'anywa wenyewe wenye ardhi yao, wamejengwa msikiti hapo, ni nini hukumu ya kuswali katika msikiti huo? Sheikh ameshajibu hapa rahimahullah. Wa mithluhu man salla fi ardhin maghsuba, sawa sawa yake ni mtu aliyesali katika ardhi iliyoporwa, maana swala yake sahiha na madhambi kwa mporaji. Na sehemu nyingine al-Allama al-Uthaymeen ametoa maelezo mazuri rahimahullah katika kujenga hoja kwamba maji yaliyoporwa hayo yaliyonyang'anywa udhu wake ni sahihi. Akajenga hoja akasema rahimahullah kwamba Mtume swalla sallam au huyu bwana aliyetawadha hakuambiwa la tatawadha bil ma'i al-maghsubi, usitawadhe kwa maji yaliyoporwa, bali aliambiwa la tatasarraf bil ma'i al-maghsub, usitumie maji yaliyoporwa. Walamma lam yakun an-nahyu khasan bal kana aman, pale ilipokuwa katazo Sio katazo maalumu lenye kuhusu maji kutawadhia, bali jambo lililokatazwa ni kupora mtu. Kwa hiyo haijalishi ni kitu gani ni kitu gani, umekatazwa kumpora mwenzako kitu gani, vyote vimeingia. Lakini hadithi haikuja kwamba usitawadhe na maji yaliyoibiwa, haikuja hivyo. Bal kana aman, bali katazo limekuja kwa ujumla. Muda wa kuwa hali iko hivi, basi itakuwa ibada, sarat liibadatu sahiha, ibada itakuwa ni sahihi. Hadha huwa alqawlu arrajih, hii ndiyo kauli yenye nguvu. Nimeelewa shekhe hapo? Nani hajaelewa? Kabla tujaendelea mbele ya kutaja maneno yake, nani hajaelewa? Tumfafanulie. Anajenga hoja Sheikh rahimahullah kwamba ingekuwa kumekuja hadithi ikasema hivi, musitawadhe kwa maji yaliyoporwa. Tumeelewana vizuri? Kubatilisha udhu wa maji yaliyoporwa kungelikuwa na maono, sawa? Lakini kumpora mtu mali yake imeingia kwenye inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram, limekatazwa kwa ujumla kuchukua mali ya mtu mwingine pasina ridhaa yake, iwe ni maji, iwe ni kiatu, iwe ni baskeli, iwe ni tende, si ndio hivyo? Kwa muda wa kuwa katazo halijaainishwa kwenye maji ya kutawadhia, mtu akatawadha na maji yaliyoibiwa, ile swala yake ni sahihi. Anakwenda wapi? Anakwenda wapi Sheikh? Msikilizeni rahimahullah. Wayadullu lihadha, na ambalo hujulisha juu ya hili, anna alghibata ala saimi haram, suala la kusengenya kwa mtu mfungaji ni haramu kwake kusengenya, si ndio hivyo? Walau akala aidan haram, wal aklu kadhalika haram, na kula mfungaji, kula chakula pia ni haramu. Falau akala fasada saumuhu, lau ikitokea amekula mfungaji kala ubwabwa, fasada saumuhu, itafisidika saumu yake. Kuna khilafu hapa? Hajasahau, sababu aliyesahau amelishwa na nani? Na Allah. Na kuna watu hukasirika kwamba anaanza kula alafu akakumbuka pale pale, kana kwamba ya Rabbi usingeniacha. Mshaona watu hawapo, watu hawapo, wapo hawapo. Mimi ilinitokea nimefunga, nikapita sokoni na rafiki zangu, kuna mananasi imekatwakatwa pale, tukula mananasi, ile kutia tu mdomoni na saumu, nikatema nikasukutua, nikatamani wa ya Rabbi ungeniachilia mimi, likapita likaingia, afu kakumbuka baadaye nanasi, alafu katikati ya mchana. Tayib, falau akala, lau ikitokea amekula, fasada saumuhu, saumu yake imefisidika kwa aliyekula hakusahau, dhahiri kwa maana amekusudia kula huyo, saumu yake imebatilika. Kauli moja, hakuna khilafu. Amma law ightaba, ama lau ikitokea amesengenya, kula haramu kwa mfungaji, sio kusengenya pia haramu. Amekula bila kusahau, hukumu yake nini? Saumu batil, fasid. Anasema amma law ightaba, ama ikitokea amesengenya, lam yafsud, haikufisidika saumu yake, lianna al-akla haramun ala saim bikhususihi, kwa sababu kula kwa mfungaji ni haramu kwa umaalumu wa kule kula, yani tendo lile la kula haramu kwake yeye. Walghiba, na kusengenya, laysat haraman ala saimi bikhususiha, si haramu kwa mfungaji kwa umaalumu wake. Tumeelewana vizuri eh? Ni haramu ndiyo, lakini sio kwa ule umaalumu wake, mithili ya chakula na kinywaji. Bali hiya haramun alayhi wa ala ghairihi, bali kusengenya ni haramu kwa mfungaji na ni haramu kwa asiye kwa mfungaji. Fatabayyana bihadha alfarq alwadih baina alumumi walkhusus, kwa hapa sasa ikabainika tofauti iliyopo Baina ya al-umumi wal khusus. Katazo la kusengenya liko kwenye al-umum dhahiri, Kwa kisengenya saumu yake sahihi inapungua pungua tu malipo. Sawa? Katawadha kwa maji yaliyoibiwa, udhu wake sahihi, tumeelewana vizuri, haubatilishwi, lakini ana madhambi yake mengine mbali na. Ndio maana maneno haya ya Sheikh rahimahullah ta'ala, na ni qaulun wajih, istinbat qawi, Allah marham rahmatullahi alayhi. Anasema wa mithluhu man salla fi ardhin maghsuba, na mfano wake ni yule aliyesali katika ardhi iliyoporwa, au salla fi thawbi haririn, au akasali akiwa amevaa nguo ya hariri. Mwanamme haramu kuvaa hariri. Hariri ni halali kwa wanawake wa umma huu, haramu kwa wanaume wao, mavazi ya hariri. Na mnajua hariri yatengenezwa na nini? Kitambaa cha hariri. Hariri ni mavi ya wadudu, mavi ya wadudu hutengenezewa kitambaa cha hariri sana Misri na baadhi ya sehemu nyingine. Mtu anawalisha wadudu wale, wanakitoa, wakishatoa kijasi chao wanakuwa na uzi uzi ule, mavi yao yanakuwa kama uzi uzi, wanazungusha, baadaye wanakwenda wanatengeneza kitambaa cha hariri. Ghali kitambaa cha hariri kuliko vitambaa vingine. Na wanavaa watu, ima wengine kwa maradhi ya ngozi, sababu kuna mwingine nguo yake hatakani imguse mwili wake, basi huyu akivaa hariri kwake inakuwa alhamdulillah. Tumeelewana vizuri. Halali kwa wanawake, sababu kitambaa cha hariri kinamvutia mtu. Yaani mke wako akivaa nguo ya kulalia ya hariri inakuwa ni nurun ala nur. Dhahiri kwa waliooa, lakini au kwa waliooa.
Anasema au salla fi thawbi haririn, au akasali katika nguo ya hariri, fa inna salatahu sahiha, sala yake ni sahihi. Wa huwa athimun, anapata madhambi fil ghasbi, katika kupora, wa fi.